Fred Shakava na mkewe mwenye umri wa miaka 22 kutoka kijiji cha Emakunga, kaunti ya Kakamega, wanadaiwa kuwa na mizozo ya kinyumbani ambayo ilikuwa ghalabu ikishughulikiwa katika afisi ya naibu wa chief. Hata hivyo, wawili hao sasa ni marehemu. Kilichojiri inadaiwa ni Shakava kudaiwa kumdunga kisu mkewe kichwani na kisha kujitoa uhai. Majirani walilazimika kubomoa dirisha ili kumnusuru mtoto aliyekuwa akilia nyumbani.
Nikajaribu kuangalia kwa mlango ya jirani yangu, nikakuta mlango imefungwa na ile konsi ya chini. Kwa hivyo landlord akaniambia pasua kioo. Nikapasua kioo, na vile kioo ilianguka chini, mtoto alikuwa ndani akalia. Sasa mimi kuchungulia kwa hiyo kioo nikaona mama kwa kiti amekufa. Kuangalia kando kule, kijana amejinyonga.
Juzi tena ndio nikasikia tena wamerudi Kambiri Junction wanatafuta nyumba. Kuwauliza penye mlienda shida ilikuwa nini? Msichana akaniambia siku moja akasema huko mama kijana huwa anafika usiku anachukua kisu anaweka juu ya neti.
Wakati huo huo, familia moja kata ndogo ya Naivasha inalilia haki ya jamaa yao aliyejeruhiwa kwa kukatakatwa na mpenziwe kufuatia ugomvi wa kinyumbani. Kulingana na familia ya majeruhi, jitihada za polisi za kumkamata mshukiwa hazijazaa matunda.
Nakaaga na shida mingi sana juu hata mtoto wangu anapelekagwa shule na mama yangu, kama si mama yangu anapelekagwa na bibi ya brother yangu. Juu sasa kuna sometimes huwa ananigoja na huko kwa njia, anaanza kuniharas. Tukikutana na yeye ananiharas. Hata kuna siku alikuja akanitoa huku kwa nyumba ya mama yangu na kisu.
Na huko mahakamani Machakos, mwanamume wa makamu amekanusha madai ya kujaribu kumuua mkewe Praxidis Ndete. Mshukiwa Jeremiah Muthuka amedaiwa kumkatakata mkewe kichwani, mikononi na shingoni kwa panga. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 17 mwezi huu. Milia Kisenya, Runinga ya K24.